Mtazamaji wa Manara TV, bado tupo hapa kwa Mkapa, lakini pia watu ni wengi wanaendelea kujitokeza kuja kuishangilia Simba yao, ikiwa leo ni siku ya wenye nchi Simba Sport Club. Na kwa bahati nzuri nimekutana na Bigi hapa. Bigi, mambo?
Shwari, inakuwaje?
Poa, unajisikiaje?
Kama unavyoona vibe, wenye shughuli ndio kwenye shughuli lao leo.
Umefika hapa saa ngapi?
Nimefika hapa mapema sana kuangalia vibe la Simba. Waga sikigaga taifa singiagi mapema ndani. Naangalia kwanza vibe la nje, waga nalipendaga. Kama hivi nakula vitu vyangu nje, nakula liagambe toka mapema, tunajua leo weekend. Waga sisi siku ya Simba kwetu itakuwa siku kuu. Kwa hapa nipo toka saa 5 namwagilia moyo upepo kwa mbali, kisha hapo ninge ndani kaangalia burudani lenyewe kabisa, nikaangalia kina Charles Ahoua, akina Okajeka, midfield wa mpira, nikaone watu wa mpira nikawaone wameingia Tanzania, ma MVP kila nchi wako hapa, tunategemea nikawaone. Baada ya kumwagilia moyo kwanza ndani kuangalia vibe ya wana Simba, imekuwa sikukuu. Kila unavyoona kuna matawi mengi mengi, unavyoona kuna watu wametoka, sijui kuna watu wa Ruangwa wapo hapa, kuna watu wa Mbeya wapo, kuna watu wa Mwanza, Arusha, Shinyanga. Yaani naweza kusema vibe la mikoa yote ya Tanzania wamekuja siku ya Simba Day wenye shughuli yao Tanzania. Wengine wameiga, sisi wenye shughuli yetu. Ndio maana linapokuwa jambo la Simba alinaga ubaya. Jambo la Simba alinaga ubaya, ukizingatia wao ndio waanzilishi wa mambo haya. Japokuwa baadhi za nchi zingine wanaiga na mikoa kadhaa nchi, yani wengi wengi sana wanaiga. Ukiangalia hata upande wetu, upande wa kikeni, wengine wameiga kwamba kiumeni wanafanya nini na kikeni nao vile vile wameiga.
Okay, sawa. Labda kwa baadaye unatamani kumuona mchezaji gani hasa wa Simba Sport Club?
Nachotamani niangalie usajili uliofanywa ukiongozwa na bosi bilionea Mohamed Mo Dewji pamoja na Clatous Magori, ambayo ni mwamba ambaye namwamini kwenye usajili wa Simba. Akitaji lake basi lazima linyooke. Kwa ukiangalia walikaa, Mohamed alivyoona kwamba Simba tunacheza shirikisho, kwa nini? Akamchukua Magori, akaambia wana Simba na kilio na kuomba mwamba tukae mezani tujue tunafanya nini. Na kweli Mohamed Mo akakaa na Clatous Magori, wakaangalia wanakitaka nini. Walichoangalia la kwanza kabla kocha hajaja, wakahitaji kila VP wa kila nchi aje kucheza Simba Sports. Pale kwenye moja kwa moja kwa tayari washafanikiwa. Kwa hiyo nakihitaji baadaye niangalie wachezaji wa Simba waliokuwa bora. Huwezi kuwa VP, MVP nchini kwako na afu usiwe bora. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wote waliotua Tanzania leo tunahitaji tuone vijana wenye umri wa kucheza mpira. Alafu tarehe 8 tunakuja na vipimo vya kuwapima wazee umri.
Okay, sawa. Hapo hapo umeona usajili ambao Simba wameishaufanya, lakini pia usajili ambao Yanga wameishaufanya. Unaona tarehe 8 mtatoboa kweli kwenye ngao ya jamii nusu finali?
Yaani kuna tofauti kati ya nyumba mpya na nyumba ya zamani. Yanga ni nyumba ya zamani kuwa mpaka pakarangi. Simba tuna nyumba mpya. Yaani unavolala kuna nyumba mpya kuna la yake, na nyumba ya zamani kuna sehemu kama kuna vibati vibati fulani hivi, hata ufa. Nyumba ya zamani inakuwa imeanza ufa, unaweka rangi mpya hivi. Sisi tuna nyumba mpya.
Okay, shukrani sana Biki, enjoy.
Haina hata pamoja zaidi.